Akizungumza na walimu wa maandalizi ngazi ya cheti kwa niaba ya Waziri wa Elimu Bi Khadija, amesema watoto wa maandalizi wanahitaji kufundishwa kwa kutumia mbinu mbalimbali ili wawe wepesi wa kufahamu na walimu kuwa na busara zaidi. Aidha, amesema hakuna haja ya kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum, kwani nao pia wana haki ya kupata elimu ya maandalizi ili wafaidi matunda ya mapinduzi kupitia sekta ya elimu.
Kwa kutumia ujuzi na maarifa ambao mmeupata wakati mkiwa hapa, kwa kutumia ubunifu ambao mmefundishwa wakati mkiwa chuoni. Kama nilivyotangulia kusema, tusirudi nyuma, tusende tukajiweteka tukifika maskuli, tusiige mifano mibaya.
Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia mipango na utawala katika Wizara ya Elimu Ndugu Abdallah Mzee amesema ipo haja kwa walimu wanaume kujitokeza kufundisha skuli za maandalizi, kwani ulezi na maendeleo ya watoto yamo mikononi mwa wanaume na wanawake.
Kwamba na hii elimu ya maandalizi ni profession, ni muhimu na ina mchango mkubwa katika ulezi, makuzi, maendeleo na elimu ya mtoto. Kwa hivyo na wao waone kuna haja kubwa sana ya kushirikiana na walimu wa kike katika kuwafunza vijana wetu, watoto wetu katika elimu.
Naye mkurugenzi wa Early Childhood Program Zanzibar Ndugu Khamis Saidi ameliomba Baraza la Elimu kutoka ofisi ya Mrajis kuwapatia leseni vijana wanaomaliza mafunzo ya ualimu wa maandalizi pamoja na wizara kuwatambua kama walimu wengine.
Pamoja na kwamba chuo chetu kimepata usajili full registration kutoka Mamlaka ya Vyuo vya Amali na mitaala yote wizara yako imeweza kuelimisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba jambo hili ambalo naamini liko ndani ya uwezo wako kulifanyia kazi, kwani walimu haya wanaumia na wanahuzunika sana kupewa leseni ya ualimu kutoka ofisi ya mrajisi, lakini wanawekwa kundi la untrained.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.